Hey dears, it's again Malkia na karibu sana Malkia Foods. Leo tunatengeneza cinnamon rolls. Ninatumaini mtazipenda sana na ni nzuri sana msimu wa Pasaka na ukaenjoy kama sehemu ya breakfast, lakini pia Ramadhan hii ukaeka kama sehemu ya iftar table yako na ukaenjoy pia. Ni laini, ni nzuri, super yummy. Kama ni mara ya kwanza basi karibu sana and enjoy. Basi kwenye bakuli letu tutaweka kikombe kimoja kasoro robo cha maziwa fresh ya vuguvugu, kisha tutaweka pakiti moja ya hamira ama gramu 11. Tutakoroga vizuri na kuweka pembeni kwa dakika 10 ipande ama iraise. Kwenye bakuli lingine tutaweka unga wa ngano na tutaanza kwa kuchekecha. Mimi kwenye kila kitu ninachotumia unga wa ngano nachekecha kwa sababu kwanza inaipa hewa unga, lakini pia inatoa uchafu ambao unaweza ukawa possibly kwenye unga wako. Kwa hiyo ni muhimu sana. Baada hapo tutaweka sukari pamoja na chumvi na tutachanganya vizuri. Kumbuka vipimo vyote nitaweka kwenye description box. Ule mchanganyiko wetu wa hamira ukishaleta kama povu baada ya dakika 10 tutaweka ule unga wetu tuliochanganya, tutaongeza yai moja, alafu na kijiko kimoja cha bata. Bata niliyotumia tu ni Prestige ya. Baada ya hapo tutaanza kwa kukanda sasa. Tutakanda kama hivyo unavyoona, na donge la unga wa cinnamon rolls inatakiwa uwe mlaini. Kwa hiyo ukiona umekuwa mlaini kama hivyo usiseme kwamba maji yamezidi. Hapana, maji yako okay. Endelea kukanda, nitamishia chini, utaona yani ni mlaini kabisa na kanda unateleza kama unavyoona. Kama unataka cinnamon rolls laini, basi hiyo ndio njia pekee. Nitakuwa natumia scraper yangu kama hivyo kusogeza na kukanda na kukanda mpaka itaachia mikononi na itaachia hapo chini, utakuwa kama hivi. Hapa upo tayari and see how it's smooth it is. Tutaweka kwenye bakuli letu na kisha tutafunika na tuache uumuke. Pembeni tutatengeneza ile filling ya cinnamon rolls. Tutayeyusha bata vijiko vitatu, tutaweka na sukari, alafu tutaweka na mdalasini kwa sababu hii ndo theme ni cinnamon rolls. Kwa hiyo tutaweka mdalasini, alafu tutachanganya vizuri mpaka ipate ile rangi ya brownish nzuri na kavukavu kama hii hapa. Baada ya hapo unaona unga wetu umeumuka vizuri, tutautoa hewa. Baada ya kutoa hewa sasa tutasukuma kama chapati pana. Tutatandaza kwanza unga kidogo chini kwa ajili ya urahisi wa kusukuma, na tutaweka donge letu kama hapa na tutaanza kusukuma iwe chapati pana. Hakikisha umesukuma tu imekaa vizuri pana, alafu sasa tutaanza kufill ile sukari yetu yenye mdalasini hivyo, na utaweka kwa wingi unaotaka wewe. Unaweza ukaweka chache ama nyingi, lakini ukiweka ya kutosha itapendeza zaidi kwenye zile rolls. Baada hapo nitatumia pizza cutter yangu, nitakata strips hivi, na kukata kwa strips kwa sababu ni laini inakuwa vizuri zaidi kuliko kukata kama donge pana ukakata na uzi, na yenyewe ni njia nzuri sana, lakini kama una haraka kama mimi basi inakuwa rahisi kama hivi. Na kama hivyo unaona inapendeza. Tutaweka kwenye baking tin, tutaroll ya pili kama unavyoona hivyo, tutaroll kama hivyo. Tutaendelea mpaka tuzimalize zote kabisa, na tutapanga kwenye baking tin yetu kama hapa. Nimeweka nyingine kubwa anyways. Alafu tutafunika tuache ziumuke tena kama dakika 15. Bahati mbaya sikuwa nimerekodi, nilijua nimerekodi. Kisha tutabeki kwa moto wa 180 kwa dakika 25 mpaka 30, na hapa unaona tumezitoa kwenye oven za moto, zina rangi nzuri, zimekauka vizuri sana sana sana. Na pale kabla hujaweka cinnamon rolls zako uhakikishe umepaka baking tin yako bata pamoja na unga ili zisishike chini. Kwa hiyo hapa tuangalie ndani. Ni tamu sana sana sana, usizikose kwenye iftar table yako na wala usizikose kwenye meza yako ya Pasaka. Kama umependa cinnamon rolls zetu, usisahau comment, kulike na kushare. Uliza swali lolote nitakujibu. Lakini pia kama ni mara yako ya kwanza, tafadhali usisahau kusubscribe. Nitakuwa nawaletea videos nyingine nzuri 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 na mkafurahia. Bye.